Kwanza sisi kama chama tumesikitishwa na uamuzi uliofikiwa bungeni wa kuwaondoa wabunge waliohusishwa na swala zima la kuambiwa wamefanya fujo bungeni. Tunatambua kabisa kwamba wabunge walikuwa wanatetea maslahi ya wananchi, na huu ni mfumo wa serikali kutaka kuwaminya uhuru wasio na nafasi ya kuongea tena. Hivyo basi, baada ya uamuzi ule, sisi kama chama tumepanga sasa kumpokea kiongozi wetu wa chama kwa maandamano jijini Dar es Salaam, na kama mambo yataenda sawa, swala hili litakuwa ni siku ya Jumapili. Na kikubwa zaidi, kwa sababu kiongozi wetu hayuko peke yake, tunaamini na wote waliotoka bungeni ni wale ambao walikuwa wanasimamia maslahi ya wananchi kutoka kambi ya upinzani. Kwa hiyo katibu mkuu tayari saizi ameshaandika barua ambayo inapelekwa katika vyama vingine kuomba tushirikiane nao katika hayo maandamano, na ikibidi tufanye mikutano katika mikoa minne ya Tanzania ambayo ni Dar es Salaam, Kigoma, Tanga na Mwanza. Sasa tunasubiri majibu ya pamoja kwamba kama tutapata majibu kutoka katika hivyo vyama vingine tutakuwa na kamati ya pamoja ya kuandaa taratibu hizo, lakini kikubwa tumepanga sisi kama chama kumpokea kiongozi wetu siku ya Jumapili hapa jijini Dar es Salaam.